Shanaelewa vizuri, aliojiwa hapa kati baada ya kushindwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa huko, wakashindwa na Joseph Mbilinyi Sugu. So pala alibanwa na vyombo vya habari kwa sababu mimi nafuatilia toka saa 12 asubuhi, akana bwana banwa, lakini indicators zilikuwa zinaonyesha kama kule kuna kitu kutokuwepo na makubaliano kati ya yeye na mwenyekiti, mara onekane na Tundu Lissu. Kwa hiyo kwenye siasa ya Tanzania, dalili kwa mtu anayefuatilia siasa, ukigundua tu hata sasa hivi uniambie Mnyika, John Mnyika, sasa hivi hakuna indicator inaonyesha anaweza kahama Chadema, lakini ikifika hatua anataka kuhama Chadema utaona tu zile indicator. Kama wewe unafuatilia sasa utaona. Kwa hiyo indicator za Msigwa kuhama Chadema kwenda CCM, indicator zilikuwa zimeshaanza kuonekana toka alipopigwa chini kwenye mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Na hayo mambo sasa alibanwa hapo kati kwenye vyombo vya habari akawa anakana, lakini haya hapo kaenda Chadema. Sasa hayo mambo kaitwaje na kaenda CCM, kaitwaje na CCM, kaendaje, wameelewana vipi, analipwa nini na nini, I don't know.
Na imekuwa ikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba Msigwa alikana sana kwamba hawezi kuhama Chadema, na endapo ikitokea anahama Chadema basi wananchi wa jimbo lake wachome nyumba yake moto. Hiyo video ipo na sauti na sambaa mitandaoni, lakini leo hii aliyekana ameshahama na ni mwana CCM. Kwa hili sijui unaweza ukalizungumza vipi kulingana na ukongwe wako katika siasa.
Sasa hivi ukimfuata yeye Msigwa, jibu lake atamnukuu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere kwa kusema hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema CCM sio mama yangu. Kwa unaweza kwamba hata Lowassa kuhamia Chadema alikuwa alisema hivyo hivyo. Baba wa taifa Nyerere alisema CCM sio mamangu, naweza kuhama. Kwa hiyo na Msigwa ukimuuliza jibu lake ni hilo hilo, atamnukuu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Julius Kambarage Nyerere hakuwa mwanasiasa njaa tumbo. Alikuwa ni mwanaharakati wa kweli, mpenda nchi yake, mpigania wananchi wake, kuwapa maisha bora wananchi wake. Na ndio maana wakati wa utawala wake hakutamani madini ya chimbwe, aliacha mpaka Tanzania ipate wasomi na wataalamu ndio madini yaanze kuchimbwa. Mbuga za wanyama alizitunza vizuri Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake, ndio leo tunanufaika. Shana tunapata watalii na nini, shana pato la taifa linaongeza Julius. Kwa hiyo yule Mandela, Kwame Nkrumah, wazee wote wale wa Afrika wa kipindi hicho ndio wanasiasa wa kweli, ndio wanaharakati wa kweli, ndio viongozi wa kweli. Lakini sasa hivi hawa ni manja tumbo.
Tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, nikinukuu maneno ya Peter Msigwa alisema, siwezi kuuza utu wangu kwa vipande 30 vya fedha au cheo. Spika Ndugai, Job Yustino Ndugai aliniita akaniambia, ndugu yako hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa wakati huo sasa anasema anataka uhamie CCM. Nikamwambia CCM siendi, bora nisiwe mbunge. Hiki kitu umekizungumzia, nimejaribu tu kunukuu tarehe 30 ya mwezi wa 12 akizungumza kauli hiyo, na mwanzoni umesema siasa ya matumbo njaa. Peter Msigwa, unafikiri kwa sasa kwa hiki alichokifanya wananchi wa Iringa wanaweza kumwamini tena?
Wa Tanzania ni sawasawa na mashabiki wa mpira. Yaani unaweza ukawa Simba ukaipa, wewe ni kocha ukaipa makombe hata mara 6 mfululizo. Simba ikija kuanza kufungwa tu hawakutaki. Wanasahau mazuri yako yote. Ndio mashabiki wa mpira. So na Watanzania wengi kisiasa hawana tofauti na mashabiki wa mpira. Kwa hiyo leo Peter Msigwa anaweza waseme hatumwamini wakati wa uchaguzi na akagombea na akashinda. Nini kinachotembea nyumba kwa nyumba? Rushwa labda. Shanaelewa vizuri. Tanzania ukimpa 100,000, 50,000, kofia, pombe, nyama choma, anakupa kula. Ndio maisha wa Tanzania. Shanaelewa vizuri. Na hili swala la kwamba wanasiasa kusema hawezi kuwa CCM, hawezi kuwa manini. Kumbuka mwanzo nimekwambiaje? Siasa ya Tanzania is a business, ni biashara.
Na wanaingia kwenye biashara ya kisiasa mpaka kwenda kugombea, mtu amekopa madeni kibao. So kama Peter Msigwa aidha wakati anakuwa mbunge, mfano sasa anakuwa mbunge, alivyokuwa mbunge wa Iringa, hatujui anadaiwa shingapi, amekopa shingapi akiwa mbunge. Hayo madeni bado hajalipa, anatafuta namna ya kupata pesa kulipa hayo madeni. Huenda labda kaahidiwa tutakulipia hayo madeni. So unanielewa point?
Na kuelewa vizuri.
Hivi hata wewe unadaiwa milioni 100, alafu nataka wewe uje uwe meneja kwenye kampuni yangu, alafu mimi nakwambia nitakulipia hilo deni, nataka uwe meneja, utakataa?
Ni ngumu sana. Binafsi yangu mimi ni ngumu sana kukataa.
Utakubali?
Kabisa kwa 100%.
Na ndio maana nakwambia wanasiasa wote wa Tanzania, mimi ndio nakwambia leo, 90% wana madeni utosi mpaka unyayo. Na ndio maana wengine mtu kawa mbunge hata miaka 5 hajamaliza, ana malori, ana mabasi, wewe umetoa wapi? Ni mikopo, kwa sababu ameaminika ni mheshimiwa. Sasa na walivyo mazuzu wanakopaga kama ndezi kaingia kwenye shamba la miwa. Unajua yule ndezi, unamjua mdudu ndezi?
Ameingia shamba la miwa.
Ndezi anapenda sana miwa. Sasa yeye hajui kama iko mingi nile taratibu, yeye ananyonya tu ule utamu wa miwa. Sasa na mwanasiasa si ni shetani huyu, hata sielewa kitu. Maana mimi siasa wagana yako. Yaani kama shetani fulani hivi. Yaani ukiingia kwa sasa unakutana mataikuni wale wanasiasa. Huyu wewe vipi bwana? Kopa pale. Wewe bwana kopa pale, kopa. Yaani unajikuta mwaka mmoja una malori, una mabasi, una hoteli, lakini vyote ni madeni. Sasa siku ukiangukia pua,
Unatakiwa ulipe.
ulipe yale madeni na umeangukia pua. Kwa hiyo wewe hamia huku, wewe upo. Sio
Hiyo inaitwa njaa sasa.
ndio njaa sasa imekuja. Alafu hapa Tanzania sasa, sikiliza. Angu sikiliza. Hapa Tanzania kuna watu wana hela, unajua watu wana hela alafu wamekaa, hizo hela hazina nini? Hazina kazi. Kwa hiyo ikifika wakati wa uchaguzi kama tunavyoelekea mwakani, watu utasikia kwenye mageti gogogo tajiri, yani ni machawa. Yani wewe mpiga kura unamuita mheshimiwa, kumbe leo anaheshimiwa. Kwa hiyo anaenda, mheshimiwa, nina maongezi na wewe. Haya, njoo kesho, njoo saa 2 usiku. Unashangaa kaingia kwenye hekalu la wale madodi sasa, matajiri hapa Tanzania. Unasemaje bwana, si unajua uchaguzi mwakani bwana, nilikuwa naomba unikopeshe milioni 500. Kwa hiyo unaweka nini bwana, ile hoteli yangu sijui na nini. Haya, saini pale, anawekewa mzigo, anaenda kugombea. Kwa hiyo unakuta watu wanasiasa ndio wanaogombea, wanadaiwa utosi mpaka unyayo, ndio staili hizo. So sasa unakuta huyo taikuni anayekudai wewe sasa na chama kinakutaka. Chama kinakutaka ndio kinamwambia ule taikuni, oya mbane kwenye yale madeni.
Unakuwa una namna.
Yaani sio umeshaelewa mchezo. Yaani sijui kama una akili vizuri.
Mbane.
Yaani watu wanamtuma yule, sijui wamejuaje kama unadaiwa na fulani, alafu wanamtumia yule yule anayekudai kwambia, oya mwanangu, nimechoka bila nataka changu. Alafu kesho unasikia simu, oya tunataka tukulipie hilo deni. Kumbe mchezo unachezwa na yule anayekudai. Kwa hiyo unajikuta umehamia bila kupenda.
Haya sasa mimi nataka wewe uwe nafasi ya mbunge ambaye ameingia kwenye cheo chake au kwenye madaraka kwa mikopo mingi. Alafu sasa umefika wakati anadaiwa na anapigiwa simu ya watu wengine wanataka wamlipie. Wewe ndio upo kwenye nafasi ya huyo mbunge, maamuzi yako yatakuwa ni yapi?
Yaani nakwambia hivi, lazima tu upige magoti ukali. Yaani hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama deni. Anko, hakuna kitu nakichukia mimi Konki Master kama madeni kwenye maisha yangu. Mimi sikufichi. I'm living better life. Yani naishi, I'm happy. Asubuhi, mchana, jioni, usiku. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mdaiwa hapa duniani.
Unakuwa unaishi kama ndezi.
Utajiri wa kwanza wa mwanadamu ni amani, upendo na furaha.
Ukimiliki upendo, ukamiliki amani, ukamiliki furaha, wewe ni tajiri kuliko huyo mwenye miela alafu anadaiwa utosi mpaka unyayo. Benki karibu 10 zote yani anakopa A anaenda kulipa B. Kesho anakopa B anaenda kulipa S. Kesho anakopa S anaenda kulipa D. Kesho anakopa D anaenda kulipa A. Yani wewe wote hao A. Yani wewe nilipunda hapa duniani bila kujielewa.
Maisha fulani ya utumwa,
Ya utumwa. Ushanielewa vizuri. Ndio maana aogopa sana maisha kama hayo. So mimi hata sasa hivi nitaki kugombea ubunge. Mimi wananchi wangu naambia mwenye kunitaka kunipa kula, nipe kula. Kama hutaki siendi kukopa eti milioni 300. Nimeshawafanyia wabunge kibao kampeni huko mikoani. Najua hivi vitu. Leo hii hawako bungeni, mwanangu, wamepigika.
Maisha ya chini kabisa,
Yes, unaweza ukamwona ana nyumba yake ile pale, ana hoteli yake, lakini hiyo hoteli bado anadaiwa. Yaani kila alichonacho anadaiwa. Na kwenye bunge hayupo tena, sio mbunge tena. Hawako sawa.
Hana amani.
Hana amani, hawako sawa. Kwa hiyo we ni mtumwa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Ya nini? Shana, so siasa, ukiingia kwenye siasa, kuna viongozi mimi naweza nikasema ambao wameingia kwenye siasa na mpaka leo wanaishi maisha mazuri sana, ni Mizengo Pinda.
Yule mzee
Waziri mkuu mstaafu kipindi cha Jakaya. Angalia Mizengo Pinda anavyoishi maisha mazuri na familia yake. Hana matamaa. Yaani mpaka kawa mbunge wa kwao sio kwa mamikopo. Kawa waziri mkuu kateuliwa na Jakaya, Chama cha Mapinduzi kimemteua, hana mamikopo. Ni waziri mkuu mstaafu mpaka leo anatunzwa na serikali kila kitu, posho zake na kila kitu, hana mamikopo. Angalia mzee anavyoishi vizuri. Angalia mtu
Pinda anaishi maisha ya raha.
yes, yani mpaka kawa mwanasiasa, kawa mbunge wa kwao, kawa waziri mkuu, hana madeni. Na mpaka sasa hivi unajua Tanzania waziri mkuu anatunzwa na serikali. Hata kama Lowassa alivyohama CCM akaenda Chadema, lakini matunzo yake kama waziri mkuu anatunzwa kama kawaida. Kama unavyoona Kenya, Raila Odinga kawahi kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo huduma zote za waziri mkuu mstaafu anaendelea hata kama yuko chama cha upinzani. So umeelewa vizuri. So Mizengo Pinda yule pale. Kiongozi mwingine kaingia ubunge hana madeni. Mpaka kawa waziri hana madeni. Kawa rais hana madeni. Magufuli. Na ndio maana alimudu Tanzania hii. Nani alimuingiza kwa pesa yake kwamba nimekupa bilioni 1 uwe rais? Hakuna. Mama Samia huyo hapa kawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kamuonga kampa bwana mama nakupa bilioni 1 za kampeni? Nani?
Hakuna. Hakuna.
Mama Samia ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kila kitu ni Mwenyezi Mungu.
Kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Sasa tajiri gani atasema mimi nilikuchangia bilioni 1, kwa hiyo nataka niingize vitu vyangu bandarini bure, nataka sijui eneo la wapi, sijui eneo la wapi ili kurudisha? Nani ataenda Ikulu kuzungumza na mama hivyo?
Haiwezekani.
Ushanielewa vizuri. So Tanzania tukipata viongozi wa kaliba ya hivi ya kuingia madarakani bila madeni, hautasikia leo kuna shule hata Mwanza kule mtoto anaenda na dumu la maji eti akibanwa kujisaidia ndo atumie kwenda kujitawaza. Kwa hiyo asubuhi mtoto ana dumu la maji, alafu mbunge yani kisima tu kwenye shule umeshindwa kujenga kuchimba kisima cha milioni 3.
Shindikana.
Watoto wanaenda na madumu la lita sijui 5 zile, alafu na limfagio na begi. Leo hii ninavyokuambia mimi, Watanzania ni mashahidi. Kisima unakuta kuna dispensary pale, wagonjwa wapo, maji ni shida, kaa kisima tu. Umeme ukikatika wa serikali TANESCO, generator hakuna. Siku hizi kuna masola majenereta, umeshindwa hata kwenye dispensary kuweka generator mpaka ije serikali kuu, aje Mama Samia, mpaka aje waziri wa afya Ummy Mwalimu kuweka generator au sola. Alafu unatembelea V8, una madeni utosi mpaka unyayo. Mtu mwingine Kassim Majaliwa, waziri mkuu huyo hapo, mzee wa Ruangwa, yule hana madeni ya hivyo mpaka kawa waziri mkuu. Yani unamuona tu mtu yani anavyoishi yani life yenye upendo, life yenye amani, life yenye furaha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema muwe na kiasi.
Au ni wateule wa Mungu hao.
Yes, muwe na kiasi.
Pesa ikikuzidi sana inakuwa ni shetani. Unaweza ukadhulumu eneo la watu na ukawaua kwa sababu una pesa, una madaraka. Unaweza unataka kujenga sehemu fulani hoteli ukawaua watu ukawadhulumu. Rushwa, yani kwa sababu umepita kwenye ule mpaka wa mali,
Umezidi kiasi.
umezidi mwena kiasi, wewe umezidisha. Ndio maana watu kama hawa hawatakagi kutoka kwenye madaraka. Nahitaji viongozi wateule wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana serikali ya Tanzania kila rais anateuliwa na Mwenyezi Mungu. Wananchi wanapitisha tu kwa kura, lakini lazima mteule. Serikali ya Tanzania huwezi kujiteua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuteuliwa na Mwenyezi Mungu. Utajiteua na utapigwa chini. Hata kama uwe na hela vipi. Ushanielewa?
Mungu akikupitisha wananchi wanakubali.
Wenyewe wanakuja, yaani anakuteua alafu wananchi wanakubali.
Sawa.
Kuja Mama Samia ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, nakubaliana na wewe. Tukiachana na hilo, nilitaka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kimekuwa kikiongelewa sana, ni kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti ya Freeman Aikaeli Mbowe ambayo inaonekana amekaa kwa muda mrefu sana katika nafasi hiyo, kitu ambacho kinapelekea baadhi ya wanaharakati, baadhi ya vyama ambavyo ni wapinzani wao vinasema kwamba demokrasia ndani ya Chadema hakuna kwa sababu ya nafasi ambayo imeshikiliwa na Freeman Aikaeli Mbowe kwa muda mrefu ya uwenyekiti. Kwako wewe hili unalitazama vipi?
Narudi pale pale, politics in this country, Tanzania country, politics is a business. Mbowe hawezi kutoka pale kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa chama na Chadema ni kiwanda chake cha uzalishaji. Kwa hiyo kumtoa kwenye mali yake ni ngumu mno mpaka afe. Ni ngumu kwa sababu pale yeye ndio kwenye mradi wake. Unajua hivi vyama hivi vyote vina wafadhili nje. Hata huyo Zitto Kabwe katoka Chadema kaanzisha ACT Wazalendo. Yeye chama chake rafiki na mfadhili wa Zitto Kabwe toka akiwa Chadema ni kile chama cha Kansela Merkel, yule alikuwa kansela wa Ujerumani. Yule mama yule
Mfadhili wa ACT Wazalendo.
toka ni mfadhili wa Zitto Kabwe toka akiwa Chadema. Kwa hiyo Zitto Kabwe alikuwa na uhusiano na kile chama cha Kansela Merkel, yule mama yule. Kwa hiyo hata sasa hivi katoka Chadema yuko na ACT Wazalendo, Zitto bado ana connection na kile chama. Kwa hiyo ukiwa mwanasiasa Tanzania na una chama chako, kwa hiyo una vyama marafiki. Kama CCM unavyoona rafiki wake ni ANC cha Mandela, sababu Nyerere huko Mandela kule, na vile vyama vingine vikubwa vyote vya ukombozi vilivyopigania uhuru wa mataifa yao, kama chama cha Zimbabwe cha Mugabe, Frelimo cha Msumbiji na vingine. Kwa hivyo vina umoja, vyama vinajiita vyama vya ukombozi, yani vilivyopigania uhuru wa mataifa yao. Ushanaelewa? Bado hivi vyama vina marafiki mataifa ya magharibi, Marekani, sijui Ulaya huko, vyama vingine kama Ujerumani kuna Green Party sijui na nini. So hawa Chadema na wenyewe wana vyama marafiki Ulaya huko. So wale wanawafadhili kuwapa pesa nyakati za kampeni, wakitaka msaada wa maandamano na vitu kama hivyo, vyama kwa vyama. So huo ni ulaji. Sasa huyu Machame Mbowe ataachiaje ulaji? Akuachie wewe kwa livi. Kwa hiyo politics ni business, sio uongozi. Yani ndio maana nikwambia Mandela ni kiongozi. Ndio maana kakaa jela miaka 27 anateseka kutaka uhuru wa mtu mweusi South Africa. Ametoka ametawala mwongo na katawala miaka awamu moja tu, si ndio? Alafu akawakabidhi vijana wakina Jacob Zuma, kina Thabo Mbeki, wakawa marais.
Kwa hiyo wewe kama ukipata nafasi umekaa na Freeman Aikaeli Mbowe, unaweza ukamshauri nini?
Ni mshauri vipi sasa? Labda tu ni mshauri aokoke. Kwa sababu Yaani nikikutana na Mbowe, cha kwanza ni kumshauri, kwanza ni kumpiga upako, kwa sababu kuzungumza naye ili shetani wa tamaa mtoke kwanza, inabidi nitandike upako kwanza, ule shetani akimbie kwanza, ule shetani wa tamaa, yule shetani akimkimbia, sasa ndio huyu sasa Philemon alikae Mbowe, yani ambaye yuko huru katoka kwenye vifungo vya shetani wa tamaa. So sasa pale ndio mnaanza mazungumzo, naona mzee ni muda mrefu, waachie na wengine hiki chama, shanaelewa, ulishachuma hiki, ukistafu kwa heshima ni nzuri, sijui na nini. Hapo anafanya nini? Anakuelewa. Lakini leo umwambie bado ana ule shetani wa tamaa, ni ngumu sana. Ndio maana waga
Kwa lazima upako kwanza
pako kwanza umtandike kwanza ule shetani anayemmiliki ili aione haki, aione na fair play kwenye maisha ya wengine, kwamba na wao wana sifa ya kuwa
wenye viti
wenye viti kwenye chama. Ndio maana unakuta mbunge miaka 30, jimbo halina maendeleo yote, wao wana lishetani la tamaa. Miaka 30 kwenye jimbo lako, mtu akitaka kugombea unamuua, unamloga, anakufa ili ubaki. Wewe una shetani wa tamaa. Lakini kiongozi yule anayetumikia wananchi kwanza, anayejitoa kwa wananchi, lazima ataona hiki cheo ni kazi ngumu. Ataenda miaka 5. Miaka 5 ya pili atasema, oya jamani wananchi, anzeni kuandaa mtu wa kunirithi.
naachia kama Mwalimu Nyerere alivyong'atuka mwenyewe,
Yes, kwamba jamani wana Magu au wana Ubungo, wana Chalinze, bwana mimi mmenituma tena bungeni, miaka 5 ikipita sirudi tena kuwa mbunge wenu. Anzeni kuteuana nyinyi kwa nyinyi, nani anafaa kunirithi hii nafasi kwa kiongozi bora
ambaye hana shetani wa tamaa.
ambaye hana shetani wa tamaa, ambaye yuko na Roho Mtakatifu.